Bidii na Mungu utaonekaniwa na Mungu. Sema ukiwa na bidii na Mungu utaonekaniwa na Mungu. Lakini ukiwa mvivu, kwa hivyo niutie bidii. Kwa hivyo nataka nifundishe kuwa na bidii na Mungu wako na kujivuna kwa ajili ya Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wewe ni wa maana sana. Nyimbo zimetufundisha. Hao waimbaji wote walioimba hapa wanasema ni wahubiri ambao hawana maswali. Maana wametuambia kwamba mambo mengi tulikuwa tumeuzwa na sasa Yesu akatununua. Bwana Yesu asifiwe. Sisikia? Sisi tumenunuliwa na Yesu kashikashi. Na hatudaiwi tena. Tumelipiwa deni zetu za dhambi, hatudaiwi tena. Na sasa tumekuwa wana wa Mungu. Sasa ni tuwe na bidii kama wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuweze kuomba kwa ajili ya neno. Mtakatifu wa watakatifu, Mungu mwenye nguvu, tuko mbele zako kwa ajili ya neno lako ambalo liko mbele yetu, na neno lako ni wewe mwenyewe Jehova Jireh. Ninasimama mahali hapa Jehova kwa ajili ya kulipeana neno kwa watumishi, kwa watu wako, na wacha neno hili likawe msaada kwangu na kwa wasikilizaji, na Bwana likakuzalie matunda apasayo toba. Kwa jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen. Tutasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 28 kuanzia ule mstari wa kwanza. Kuwa na bidii ni kubarikiwa. Ukiwa na bidii na maombi utabarikiwa. Ukiwa na bidii kusoma neno utabarikiwa. Ukiwa na bidii kufanya yale Mungu ambaye ameyasema nitabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu ambavyo baraka zimejaa tele, baraka na chua tele. Dagora baraka na chua tele kwa Mungu. Da dirinuke kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusifate kwa bidii, kwa bidii tutamwona Mungu. Changamoto zipo. Changamoto zipo. Ulimwenguni tunamoishi mmejaa changamoto na miinuko. Haleluya. Mmejaa miinuko na changamoto na miyumbo yumbo kila mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pamoja na hayo sisi washindi, we are more than conquerors. Katika majaribu we are more than conquerors. Yaani sisi ni zaidi ya washindi. Haijalishi yale tunayopitia, sisi tutashinda. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona pale Yohana, ukisoma pale Yohana 16 mstari wa 33. Mmoja nisomee pale. Unasema hii Yohana 16:33. Kuna maneno ambayo Yesu anatutia moyo pale. Yesu akiwa mwalimu wetu mkuu, ana maneno anaongea. Eti sisi si washindi, sisi ni zaidi ya washindi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako wewe ni zaidi ya mshindi. Hata kama hujaonekaniwa utashinda. Haleluya. Haya, soma pale, moja nisomee pale. 16 Yohana mstari ule wa 33. Hiyo tunaenda pale, lakini hapa tunajifunza kuwa na bidii na Mungu tutaionekaniwa. Mmoja tusomee hiyo 16.
Hayo nawaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Nani anaongea haya maneno? Si Yesu mwenyewe. Anasema hayo ninawaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnamoishi kuna dhiki, mna changamoto, mna milima na mabonde, lakini jipeni moyo, maana mimi nilivyoshinda nanyi mtashinda, kwa sababu mmenikiri kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe. Si Yesu ni Mwokozi wa maisha, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na alishinda. Na mimi ninayopitia, wewe unayopitia, haijalishi ni magumu kibada, lakini utashinda, maana Bwana wetu ameshinda. Ndipo sasa Yesu anatia moyo watu kwamba haya nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnamoishi kuna dhiki, lakini jipeni moyo kwa sababu ni mtashinda. Bwana Yesu asifiwe. Baba uliye hapa, kijana uliye hapa, mama uliye hapa, yale unayopitia mshindi ni wewe. Si uko na Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Yesu kama alishinda, na wewe utafanya nini? Unajua utashinda kwa sababu gani? Kwa sababu ya Yohana 1:12. Inasema nini? Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa. Si mapenzi ya Mungu hivyo. Mungu yuko tayari kukuponya. Mungu yuko tayari kukutana na hitaji lako. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa anasema kwa sababu kuna dhiki, jipe moyo katika imani, usirudi nyuma. Haleluya. Mwambie mtu autie nyuma. Unajua hiyo lugha? Wangapi wanajua Kiguruma hapa? Mwambie autie nyuma. Hebu ongea. Mwambie autie nyuma. Mserembe yu seke kuyana nyuma. Eh? Mserembe yu seke kuyana. Lazima tusonge mbele.
27 kwamba itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakubariki, atakutukuza ni hapo atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujia na kupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Yaani baraka, yaani unaposikia sauti ya Bwana Mungu wako wangu, vile anavyosema, nikiwa na changamoto anasema nini? Nikiwa na miinuko anasema nini? Sauti inaniambia omba, piga magoti, Bwana, nahitaji uponyaji, nahitaji nguvu, nahitaji msaada. Maombi. Haleluya! Sauti ya Bwana, nitie bidii kusikia sauti ya Bwana Mungu wangu, na ninapotia bidii kufanya sauti ya Bwana Mungu wangu na kutembea katika vile anavyotaka yeye, si vile anavyotaka mimi, basi Mungu atanibariki. Bwana Yesu asifiwe. Atanibariki. Baraka za Mungu si za kuonekana tu zingine. Haleluya. Naweza kubarikiwa ukiwa umepona. Ponyaji haujulikani unakuja kivipi, maana Mungu ni wa miujiza. Haleluya. Kisoma nilikuwa na nitasoma kile kitabu cha ishara na miujiza zikaambatana kwa mikono ya mitume, mikono ya watumishi, ishara zao zinapowekwa juu ya, nasikia kwamba kuna mchungaji anafanya kazi nzuri sana na overseer anaponiwekea mkono napata uponyaji tayari, maana ishara zimeambatana na wapako mafuta wa Bwana. Haleluya. Miujiza, hebu soma Matendo ya Mitume 5:12 uone kama miujiza inakuja kivipi. Overseer ikiwa ni mshirika mmoja wa mchungaji ananiwekea mikono, haya niamini, napata tayari uponyaji. Haleluya. Niwe na bidii. Mchungaji akiniombea nichanganye na imani, ninakuwa na bidii. Mmoja alisomea pale Matendo ya Mitume 5:12 na ishara
Na kwa mikono ya mitume.
Na kwa mikono ya mitume. Haleluya. Na kwa mikono Zikafanyika ishara na maajabu Katika watu.
zikafanyika ishara. Maajabu katika watu.
Haleluya. Si umeisha mstari? Si umeisha huo mstari? Haya, malizia.
Nao wote walikuwako kwa nia moja.
Nao wote walikuwa kwa Kwa nia, unajua nia?
nia moja.
Nia ni nini? Nia. Wote walikuwa nia moja.
Katika ukumbi wa Sulemani.
Yaani hata nikiombewa niwe na nia moja, nivumilie maombi. Haleluya. Niseketa na tanga. Haleluya. Niseketa mara mbai na mbai. Haleluya. Paka ninaumwa na kichwa, nivumilie maombi. Haleluya. Ngera siumiliaga nitatangatanga. Haleluya. Maana nia moja, ikiwa nia moja sitatangatanga. Maana nia ni ugonjwa, mchungaji ameniombea, kwa nini simuone Mungu? Andika Yesu.
Amen.
Wanaokaso. Nia, walikuwa na nia. Wamesikia sauti, mtumishi anaomba, kwa nini wasiendelee? Mwambie mwenzako pata siri. Kumbe ni niwe na nia moja. Mwambie kumbe ni niwe na nia moja. Ndio Mungu anionekanie. Nisiwe na nia mbili. Haleluya. Sauti. Haya nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yenu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Mimi nimeshinda ulimwengu na nyinyi mtayashinda. Wazungu wanasema sisi si washindi. Wanasema we are more than conquerors, yaani zaidi ya washindi. Haijalishi majaribu yanakuja kivipi, haijalishi mapepo yatatumwa na kujituma, wewe utashinda. Haleluya! Maana sisi tunataka tushinde nguvu za giza. Wakina baba watashinda nguvu za giza. Haleluya! Vijana watashinda, wamama watashinda. Wamtumainio Bwana watashinda. Wamtumainio Bwana watashinda. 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 Watashinda majaribu, watashinda. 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 Maana ni nia moja Bwana. Kwa nini wakiwa na nia moja wasishinde? Baba, ushindi wako, mama.
Ushindi ni wako kijana, ushindi ni wako mtoto, ushindi ni wako. Kwa sababu usiangalie ulimwengu umejaa mambo magonjwa tele, lakini kwa sababu uko na Yesu utashinda. Haijalishi ni ukosefu wa nini, hapa utashinda. Hata kama umekosa kazi utapata kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama una wewe mwambie shetani umechelewa. Unajua kwa Tanzania wanasema shetani ameshindwa, wanasema shetani amechelewa. Yesu ametangulia. Juzi nilikuwa nakohoa sana, nina homa, mpaka namuuliza Bwana, je, nitakuwa mzima? Akaniambia, unajua shetani amechelewa, mimi nimekuponya. Sasa umeniponya na mimi bado nakohoa. Hebu kohoa tena. Nikajaribu kukohoa, ikatoka ile hali ya ugonjwa, maana shetani amechelewa. Haleluya. Alafu hapa Kenya watu wanasema kwamba shetani ameshindwa kwa jina la nani? Na Yesu akasema kwamba tunapoomba tuombe kwa jina lake. Hebu soma Yohana 14:14 pale. Kimbia mara moja mara. Yohana 14, masaa yameisha masaa unajua. Kimbia tu pale mara moja. Yohana, unapoomba kwa jina la Yesu, ni jina lenye uwezo, ni jina lililoshinda. Hebu soma pale mara moja.
Mkiniomba neno lolote
Ukiniomba neno lolote kwa jina langu, si jina lingine.
kwa jina langu, nitalifanya.
Jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina, jina, oh jina, jina la Yesu, ilo jina, jina la Yesu, ilo jina, jina la Yesu, jina, jina, jina lililopewa, linaogopwa na wachawi jina, ukiwatajia wanatoroka. Oh jina la Yesu, jina, jina tulilo, imba jina, jina la Yesu, ilo jina, jina la Yesu, ilo jina, jina la Yesu, linaweza jina tulilo. Ukiomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Lakini kama ni jina la mambo mengine, ni jina moja tu. Kwa jina la Yesu unapata uponyaji. Kwa jina la Yesu nguvu za giza zitaporomoka. Kwa jina la Yesu nguvu za uchawi zitashindwa. Hata wachawi wanaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu limeshinda, maana limeshinda nguvu za giza. Wewe unafikiria nilipitia mangapi? Wewe unafikiria Yesu alishinda kivipi? Nimesema hata kama huna kazi, utapata kazi. Kwa sababu hili jina la Yesu, chukua hilo jina. Jina la Yesu, hili hasemi uongo, sio hili neno hasemi uongo. Haleluya. Lakini anasema kwamba ukusikia sauti ya Bwana na bidii, nitie bidii, nisinung'unike. Lakini shida moja ni kwamba tunaponung'unika tunampatia nafasi shetani. Unajua manung'uniko? Ni bonya wale. David Alvaro, ni bonya? Wale Mijikenda wanasema ndahendaze. Kule wanasema ndahendaze. Hey, ni muda wida leo kwa ni bonya. Hey, tana, hey, sasa, oh, haye, manung'uniko. Shetani naye anasema, wabona vidanung'unika. Ndevilomba waichikida vinapo. Unajua ni vile masaa yameisha, sijui kama bado dakika ngapi? Bado dakika ngapi? Moja ama? Oh, dakika 10 imekuwa dakika 10. Mimi napenda kutii masaa. Haleluya! Maana masaa pia ni tunda la Roho. Uwe na kiasi. Haleluya! Si matunda ya Roho ni Wagalatia 5:22. Sasa ukienda kuangalia kuna hiyo, ukienda tu upendo nini unaona kiasi pale. Haleluya! Sasa unatembea ukiangalia hivi vitu. Lakini itakuwa kwamba tukiwa na bidii na Mungu, tutamuona Mungu. Tuwe na bidii kwa yale anayosema kwa neno lake. Na tuamini pale kama mtu mmoja anatuwekea mikono, tuamini maombi, tuamini neno la Bwana. Nashukuru shuhuda za kutia moyo leo. Wabarikiwe walioshuhudia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana walikuwa wanafanyiwa maombi na wanania sinia mbili. Niamini ni pale kwetu tunawaambia, "Pastor, mimi nikiombea watu kama wananiamini." Wanasema onyesha ushuhuda, niendelea hukumu. Haleluya! Sasa mtu aniamini, lakini mtu ania moja anasema, "Pastor, hata Narudilia, narudia nibarikiwa, narudilia ni mwovu tu, narudilia nitapata baraka. Sasa hapana ni 100, lakini ambaye hana ni 100 anasema kwa Yesu ashua pasta ni eneo ya hukumu. Maana nia ni ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Mkisema kijana nienda hukumu, manake ni anhukumu ni hao. Eh? Eh? Oh, maana ni asimo. Lakini ikiwa ni 100 nenda ya hukumu okona Yesu. Usomaki. Haleluya. Okona Yesu usomaki. Haleluya. Maana ana 100 anasema na Mungu. Na Mungu lazima mama, lazima mzee, lazima kijana uonekaniwe. Bwana Yesu asifiwe. Bado dakika ngapi? Moja. Moja. Bado moja, nimekuwa bado dakika moja. Bado tano. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa naona kwamba ni siri ni hii, bidii. Je, nina bidii ya kusoma neno? Unajua kwa nini niwe na bidii kusoma neno? Hebu soma Yohana 15 mstari wa 7. Unajua hata hapa soma pale Yohana 15 mstari wa 7. Ni Yesu mwenyewe. Yesu ni mzuri wewe. Na ni mtamu sana huyu Yesu. Anasema maneno yake tu pale.
Ninyi mkikaa ndani yangu.
Ninyi ni watu wangapi hao? Neno ninyi ni watu wangapi?
Wengi.
Sasa ni wengi sana hata sisi nafikiri. Kwa hivyo tumeambiwa sisi ninyi. Si zaidi ya wawili sisi. Ninyi mkikaa Ndani yangu.
ndani yangu. Na maneno
Kukaa ndani ya Yesu kwa kufanya nini? Kukaa ndani ya Yesu kwa nini? Ninyi mkikaa ndani yangu mfanya nini? Vile tumeokoka, sisi tuko ndani ya Yesu. Sasa Yesu anawaambia wanafunzi wake, ninyi mkikaa ndani yangu, sasa vile mmeokoka mkikaa ndani ya wokovu, ehe.
Na maneno yangu
Na maneno yako japo
yakikaa ndani yenu,
yakikaa ndani yenu, ehe.
Ombeni mtakalo lote, Nanyi mtatendewa.
Ombeni lolote mtakalo. Ni gari la Toyota, pokea. Ni kazi, pokea. Haleluya! Ni mapepo kwa kutoroka, pokea. Mapepo yanatoroka na wale usiku. Si unapokea uponyaji?
Amina.
Mapepo yanafanya nini? Unapokea nini wewe? Eh? Mapepo yakitoroka, unapokea kutofinyiliwa. Pepo kazi yake ni kufinyilia, kugandamiza. Useme ni mwenyewe. Yeye anasema Bwana. Haleluya. Dawa kayaba iwe kuzigana. Si shetani hugandamiza. Alafu kugandamiza na kayamba na mbai yake ziga. Kukayamba anasema anakayamba ibai. Oh, nimekosea kitu, nikikosea kitu wewe pokea vile ulivyosikia. Hata anakaa kwa ni maimba ya kizigana. Ubonyaba. Ukipataje? Ah, kumbe na ninyi mkikana, nasikia Yesu naye mwambia shetani, unamsikia anaomba. Unajua huyu anaomba tayari. Maana ananiamua. Yesu, angalia vile ninavyoumwa. Yesu, angalia mwanangu. Na Yesu akiangalia haangalii kama mwanadamu, anaangalia akiponya. Haleluya. Kuna wimbo huku mnaimba, kila alipopita Yesu anatenda mema. Ukimwambia Yesu zigana mwanako, zigana familia yako, akazigana na zigana damu, azigana na kuboisa malago. Ngana mabana kienda nicha, anaikorwa ngenda nicha. Hata simameni miguu yetu. Simameni miguu yetu.